Nitakuwaje mtu wangu?
Ah, iko fiti, iko fiti.
Eh, iko fiti.
Yeah.
Eh, sasa mimi naelekea hivi kwa soko.
Yes, eh.
Eh, ndio naona unaingia ingia.
Ingia, nataka uchukue bike unipelekee home kidogo. Kuna shughuli nataka kufanya hapa kwa car wash.
Ah, kama ni shughuli, unajua mimi ni yule msee bana.
Basi najua. Yeah.
Nakupelekea hivi vitu. Hii ni bike nzuri sana. Sasa nilikuwa naenda hivyo kwenda kuangalia wasichana. Ah, si unajua sasa wacha niingie hivi. Nikupelekea, si ndio?
Haina noma, wewe fikisha, nataka kufanya shughuli hapa kidogo.
Okay, sawa.
Yeah.
Nataka kuniangusha bana.
Ah, hii kama hujui kuendesha inaweza kuumiza kwa barabara.
Ah, sawa, acha niingie.
Endeshe vizuri.
Acha niingie. Eh. Hii naenda kutesa nayo huku. Kuna kasara kwanza nikaambia mimi kwanza niko na Skygo. Ah, hii naenda kutesa nayo mtu wangu nguruwe mimi. Hii ni nganya. Hii ni nganya yani hii nikiweka tu scramble mbele ya msichana hivi ananimezea mama. Eh. Ubaya yani nguruwe mimi. Acha kwanza nimuonyeshe nione vile. Acha kwanza niende na matingo kali kali hapo.
You be mumu.
Ah, kapita hivyo.
You think say they wise? You are a mumu man.
Hello? Yes. Nilikuwa naenda shop but sasa sijui tutakutana aje leo. Oh, nimetumwa by the way but usijali. Mi niko na idea nitakwambia, lakini si unajua ile vile tulikuwa tumepanga. Sawa, mtu yote asikuja akajua anything. Okay, acha mi niingie shop hivi and then tutaongea baadaye. Okay, sawa basi, acha nikifika and then nitakupigia tujue vile tunafanya. Ah, sawa. Pia shinda poa. Okay. Same to.
God have mercy upon us.
Eh, unaona simuona mimi niko na bike. Ulikuwa unaniambia siwezi miliki hata pikipiki. Si unaona mimi ndio huyo.
Shida kuu ni nini kukuja kupita mbele yangu ama huoni ni like niko busy?
Ah, sasa mimi ndio niko.
Hata kama ni wewe ndio huko, tunajua. Lakini in fact ni kama huoni naenda shop unakuja mbele yangu, niko na business mingi huko mbele nafaa kufanya.
Hii ni nganya. Nganya re. Wewe sikia hiyo mood.
Na hii ngoja kwanza, hii bike hata ikai yako because mi kitu nakuona nayo sana ni nguruwe, si bike.
Hii ni mood. Ah, sasa nije niliuzauza manguruwe. Hata nje napatanga kujua nguruwe hivi sasa zinaenda har. Sasa but sasa hapo jibu. Nikubalie. Si unaona mlisema siwezi miliki. Sasa next naenda kuchukua pikipiki.
Siwezi nikakukubalia na sijui ni ya nani.
Si bike ni yangu, niliuza nguruwe.
Hapana, notebook iko wapi?
Ah, notebook. Notes za shule.
Nimekwambia nataka logbook ya baiskeli ya kuonyesha umebuy.
Hii najua sasa nilibuy kwa jamaa mwenye alikuwa na njaa.
Hapana, never. Huwezi ukabaisha bike kama hii hadi ikukai.
Nikubalie.
Nimekwambia siwezi nikakukubalia kwa sababu we tunakujua, we unakuwa mtu wa manguruwe, huwezi uka afford bike kama hii.
Eh. Sema hivyo mnajua mnanidharau wingi, don't judge a book by its cover.
Never.
Eh?
Hata kama tunakudharau, but bike kama hii una afford wapi pesa za kununua? Wewe una afford tu za kubaisha nguruwe, not bike.
Sasa nikufikishe hivyo mtaa. Sikuwa na hivyo kuna na wewe ni mwana Chelsea.
Ah, excuse. Unaweza ukanitokea mbele niende because naenda kukutana na mtu wa maana, sawa?
Eh, ati mtu wa maana.
Yep, mtu wa maana.
Ai, sasa hivi imefika sasa mnanidharau. Mpaka nikakasirika nikasema siwezi kanyaga chini, Crocs zimeisha. Eh, kasema tanua.
Mbona tuache kukudharau? We ni lazima tukudharau because msichana yote oh, ndo huyo, oh, ndo huyo. Leo umeomba wapi baiskeli ujivunie nayo kwangu?
Anamkwambia nimeomba. Usiongee chafu.
Last ulikuwa umekalia kwa mgongo.
Meza, usiongee chafu.
Hebu ja.
Sisi hapa hizo.
Oh, excuse, hebu toka niende.
Eh? Ah, wendi. Cheki. Ona. Ona, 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 ona.
Hivyo ndio vile inafaa na hivyo ndio vile unastahili.
God have mercy upon us.
Siwezi, excuse, nimekuambia naenda shop na niko na mtu wa maana naenda kukutana na yeye.
Ah, sasa unajua tunaona mpaka nimeanguka juu yako.
We anguka hadi yani ni ile tu Mungu amekuhurumia. Hope ungevunjika ubakie vipande vipande.
Zile nyama, zile mfupa tungepelekea nguruwe yako leo. Sawa?
Sasa unitaki.
Of course sikutaki.
Mungu anaona, Mungu anaona.
Mwambie afunge macho asikuone.
Nimekuachia Mungu. Eh. Nimekuachia Mungu.
Mwambie asinishike aniachilie, sawa?
Eh.
Juu inakaa alikuwa amenishika.
Sawa tu. Umenikataa?
Of course nimekukataa.
Kesho.
Ama huwa huoni kuna mtu wa maana? Angalia vidole zangu, umeona hizo ni nini?
Oh. Okay, kesho nikikuja na ndege hapo usiseme nikwambia unipende saa hii.
Hata ukikuja na ndege utakuwa umeomba. In fact wewe tukuamini, either nguruwe ndio tuseme ni zako, lakini hakuna kitu kingine inaweza ikafanya tukakuamini.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa?
Nimekuachia Mungu, nimekuachia Mungu.
Enda ujaribu kwa mwingine, enda ujaribie kwa mwingine huko mbele.
Eh?
Sawa? But usimwambie ukweli. Umeomba bike.
Niomba, acha niende.
Okay. Babe, sasa unaendeleaje?
Yes. Poa sana. Naendelea poa, naendelea na job kidogo kidogo hapa.
Naona uko busy busy hapa.
Namalizia hapa ndio tuende kwa nyumba.
Na by the way, bike yako imepeleka wapi leo?
Si nimesaidia best yangu hapa nipelekee kwa nyumba.
Kama nguruwe mmoja.
Eh, huyo manguruwe mmoja tu.
Manguruwe amenikatia na bike yako huku kwa barabara na amesema anaenda nayo Kisii saa hii.
Guy, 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 babe. Nilikuwa nimemsaidia anipelekee kwa nyumba.
We, hebu mpigie usikie.
Acha nijaribu kumcall. Eh, hello manguruwe.
Yes.
Umeenda wapi na bike yangu bana?
Bike yako niko napo hivi chini bana. Sinapeka kwa nyumba.
Ah, so ameniambia unaenda na Kisii.
Ah, hapana. Ah, siwezi fanya hivyo.
Manguruwe, unajua ni best yangu sana lakini unifanyii poa.
Ah, hapana.
Sasa si demu wangu ameniambia wewe ndio umeenda na bike. Ati umemkatia. Kwa nini sasa na wewe ni best yangu?
Ah, siwezi fanya hivyo man.
Si unipelekee bike nyumbani basi nakuja, alafu kama hivi kwa kazi tuopatane.
Ah, sawa sawa.
Eh. Babe, bike inaletwa saa hii.
Hapana, umi manguruwe simwamini babe. Either wewe mwenyewe ufunge job twende sasa tumwangalie.
Unajua siwezi toka job kama sijamaliza babe.
Najua but sasa ameniambia anaenda Kisii and I'm sure anaweza akaenda juu kama haoni aibu mimi ni wife wa best yake but ananikatia.
Lakini
Mbona siku ya asiende na bike yako?
babe, lakini na wewe umekubali tu aje akusimamishe kwa barabara huko.
Nilikuwa nimekataa but nilikuwa naenda shop hivyo nikikuja kukuangalia. Nikamwambia kuna mtu wa maana nataka kuja kumuona but amekazana ananiambia hapana, wewe simama hapa hivi kwanza tuongee na wewe.
Sasa fanyaje babe? Lakini naaminia rafiki yangu. Wewe fanyaje? Wewe fika kwa nyumba alafu mimi nakam analeta bike. Akileta kama sijafika, mwambie akupe uweke.
Babe, seriously unamwamini?
Namwamini, huyo ni best yangu babe.
Ni best yako. Basi kama ni hivyo, acha ikuwe mimi na wewe it is over niende kwake juu namwaminia sana.
Hapana, utaniacha aje hivyo rahisi babe?
Juu si unamwaminia sana, la kama amenikatia na still bado unakana.
Ndio ni best yangu, atakuja nimuongeleshe, nimwambie kwa nini amekatia demu wangu na anakujua wewe ni manzi yangu na inafaa kuite shemeji.
Okay, sawa. Acha niende but siku nyingine usishaijaribu kumshikia nguo.
Hakuna shida babe, siwezi fanya hivyo.
Okay, so I love you.
I love you too. Siwezi nitisha hug.
Guy, by the way, I'm sorry. Nilikuwa nimesahau. Okay. Take care.
Take care too.